Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Kwa majina naitwa Peter Joakim Kisoki, ni mtangazaji wa Jugo Media. Nipo hapa leo basi kukufikishia au kukujuza namna ambavyo nilikuja kufanya kazi katika chaneli yetu pendwa hii ya Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Nakumbuka ilikuwa ni mnamo mwaka 2019 ambapo ndio nilipata namba rasmi ya mkurugenzi wa Jugo Media. Mimi tofauti na utangazaji ambao nafanya hapa, pia ni mwalimu wa kwaya na mtunzi wa nyimbo. Kwa hiyo nakumbuka kipindi kile ambapo ulimwengu umekumbwa na janga la Corona, nilipigiwa simu kutoka studio moja iliyopo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kutunga wimbo ambao unahusiana na janga la Corona, kumwomba Mungu aweze kutunusuru katika janga lile ambalo lilitikisa dunia kwa kipindi kile. Ni baada ya kupokea ule ujumbe au ile taarifa au ule mwito wa kwamba nitunge wimbo, basi nilitunga ule wimbo na nikawatumia watu ambao walikuwepo studio na wakaurekodi kwa kipindi hicho, wakaurekodi, na baada ya masaa machache ile kopi ambayo nilitunga au ule wimbo ambao nilitunga ukaenea mtandaoni, ile kopi, ile nota, kwa Kiswahili naweza kusema nota kwa Kiswahili kizuri, ukaenea mtandaoni. Basi kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri naweza kusema, kwa sababu bahati hiyo nzuri ndio ambayo imenisababisha mimi nikawa hapa, mkurugenzi wa Jugo Media aliipata ile kopi. Alipoipata ile kopi, na kwa bahati nzuri kulikuwa na studio ndogo za Jugo Media ambazo zilikuwa zinahusika na kurekodi audio, ni kama wakawa wanaurekodi, wakarekodi kipande kifupi na simu nao wakatuma mtandaoni. Kwa hiyo kile kipande mimi nikakiona, nafikiri kabla sijakiona wale watu ambao nimewatumia ule wimbo ili waurekodi kule studio walikiona kile kipande. Kwa waliona kwamba mkurugenzi na walikuwa na marafiki zake kadhaa wanauimba ule wimbo ambao muda mfupi nyuma studioni kule walikuwa wamekwisha urekodi. Basi wakanijuza, wakanipa ile taarifa kule kwamba mbona kuna watu kama wameurekodi wimbo ambao sisi bado hatujaurelease, bado hatujautoa, hatujauweka public ili watu wausikilize na kuuona. Kwa hiyo ikanibidi nitafute mawasiliano ya mkurugenzi. Kwa wakati ule nilikuwa simfahamu, isipokuwa kupitia ile video nikapata mawasiliano na nikafanikiwa kuyapata na nikafanikiwa kuwasiliana naye. Nikampigia, tukazungumza, nikamuuliza vipi bwana, wimbo umeutoa wapi? Mbona sisi tunaufanyia kazi na bado hatujautoa, nyie mmetangulia kuurekodi? Akasema hapana, hatujaurekodi kwa maana ya kufanya mauzo pengine au kwa maana ya kuweka public, isipokuwa tulikuwa tunarekodi tu kuuimba kama sehemu ya kuombea ulimwengu kama ambavyo ujumbe wenyewe wa wimbo umesema. Basi kuanzia wakati ule nikaisave ile namba ya mkurugenzi wa Jugo Media, na naye nafikiri alisave namba yangu, tukaendelea kuwasiliana kwa mambo mengine ya kiujana na ya kiutume kama vijana. Na kuna siku nilikuwa napita pita kwenye WhatsApp kwenye status yake, nikaona ametoa nafasi za watu kuja kufanya kazi Jugo Media kwa maana ya kuvarantia maparokiani. Basi mimi nilivyoona lile tangazo nikawasiliana naye, nikamwambia na nikamueleza nia yangu ya dhati ya mimi kujiunga na huo utume wa Jugo Media, kwa sababu tangu utoto wangu napenda sana mambo ya habari, napenda uandishi wa habari. Na hiyo ikawa ni fursa kwangu sasa kwamba nimepata nafasi hii basi niitumie kwa sababu huyu mtu ninafahamiana naye. Basi tukawasiliana pale, tukaona namna gani tunapanga ili lile ambalo amelifikisha kwa kwangu na kwa jamii nzima liweze kutimilika katika kile ambacho mimi nakipenda. Basi tukawasiliana, akanipa utaratibu wa kufanya pale, akasema nimuone paroko na nimueleze kwamba nataka kuwa volunteer wa Jugo Media katika parokia yangu. Na wakati huo na mpaka sasa ilikuwa ni parokia ya Ruhanga hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Ni kweli nikaenda kuonana na paroko, nikamueleza hiyo nia ya dhati ya mimi kuwa volunteer katika parokia yangu. Akanielewa wakati ule, kwa sababu paroko mwenyewe alikuwa ni rafiki yangu, akanielewa. Basi mkurugenzi akanipa form ya kwenda kupeleka kwa paroko, nikapeleka, nikajaza, basi na mambo mengine yakaendelea. Baada ya kukamilika kwa lile jambo, mimi na wengine wote ambao tayari walikuwa wamepatikana baada ya yeye kutoa lile tangazo, tuliitwa makao makuu ya Jugo Media na tukapewa maelekezo mafupi ya namna ya kufanya. Basi na hapo ndipo kazi yetu au kazi yangu ilipoanzia. Na wakati huo sasa tulikuwa hatuna vifaa vya kutosha, kwa hiyo ikatubidi tuwe tunatumia simu zetu kurusha matangazo maparokia mbalimbali, ikiwa ni sehemu ya uinjilishaji ambao ndio msingi mkuu au ndio wazo kuu la hii chaneli yetu ya Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Kwa wakati huo Changamoto zilikuwa nyingi, Unaenda parokiani, mapokeo yanakuwa ni madogo au wanakuwa hawaelewi nini maana ya Jugo Media. Unafika pale wanakuuliza wewe ni nani? Unauliza mimi natokea Jugo Media, Jugo Media ndio nini? Kwa hiyo unapata wakati na au wasaa wa kuwaelekeza, wengine wanaelewa, wengine hawaelewi, lakini yote kwa yote tulikuwa tukimtukuza na kumshukuru Mungu kwa zawadi hiyo ya utume ambayo alikuwa ametujalia na nafasi ambayo ya kumtumikia ambayo ametupatia sisi kama vijana, kwa namna ya pekee sisi kama watoto wake. Basi tuliendelea na utume katika muktadha huo, tumeendelea tukiwa tunatumia simu kutokana na uhaba wa vifaa ambao tulikuwa nao katika studio zetu, lakini pamoja na kutumia simu bado mafanikio yalikuwa ni makubwa. Tulikuwa tunatazamwa na watu wengi. Unaweza ukaenda sehemu ukatazamwa na watu zaidi ya 1000, lakini chombo ambacho umetumia kurusha matangazo ni simu tu. Kwa unaona namna gani ambavyo Mungu anatenda makuu kupitia kile ambacho yeye amekiweka kusudi watu waweze kuinjilika. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa tunaendelea vizuri. Mungu amekuwa mwema mno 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 katika utume wetu hadi hivi sasa ambapo Jumamosi ya tarehe 18 ya mwezi huu wa pili basi tunatimiza miaka 4 tangu kuanzishwa kwa chombo hiki. Tunamshukuru Mungu pamoja na changamoto hizo, lakini mafanikio yalikuwa ni makubwa. Tumepokeleka vizuri katika jamii na ulimwengu mzima. Ndani ya kipindi hiko cha miaka 4 tumefanikiwa kuwa na watazamaji au subscribers zaidi ya 100,000 sasa. Tunamshukuru Mungu kwa mafanikio hayo makubwa. Na mafanikio hayo hayajatokana na vifaa vikubwa sana ambavyo tunavitumia. Ni vifaa vidogo vidogo tu, simu kwa asilimia kubwa na kompyuta mara chache na kamera. Basi kwa vyote hivyo au kwa yote hayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu hayo ambayo anatujalia, na ndiyo maana tunakualika wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Jugo Media na mfuatiliaji wetu na mdau wetu popote pale ulipo kuungana pamoja nasi siku ya tarehe 18 ya mwezi wa pili kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumrudishia sifa, heshima, utukufu na shukrani kwa yale makuu mengi sana ambayo ametujalia sisi kupitia chombo chetu hiki cha uinjilishaji Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Kwa hiyo nikukaribishe wewe mtazamaji wetu, mwalike na mwenzio, jirani yako, rafiki, ndugu na jamaa na yoyote yule ambaye unapenda kumshirikisha neema hizi au shukrani hiyo kwa Mungu ambao sisi tutaitoa kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uinjilishaji kwa takribani miaka 4. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili kile alichokianzisha kupitia sisi vijana wake, kupitia sisi watoto wake, hiki chombo cha uinjilishaji Jugo Media Injili Kiganjani Mwako kizidi kuwaneemesha watu wengi ulimwenguni, kizidi kuwatakatifuza watu ulimwenguni. Vile vipindi ambavyo tunavifanya, tunamwomba Mwenyezi Mungu kila mtu anayesikiliza au kila mtu anayefuatilia aweze kuguswa kwa namna ya pekee kabisa, ili ile injili ambayo tunaitangaza basi aweze kuiweka moyoni, kama alivyosema Yesu mwenyewe kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na sisi kama Jugo Media basi tumechagua kwa namna hii kuwafikishia watu injili hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza yeye kwamba tuwafikishie watu, ili popote pale mtu atakapokuwepo basi aweze kuipata. Na ndio maana tukaja na kauli mbiu inayosema Jugo Media, injili kiganjani mwako, kwamba popote utakapokuwepo injili inakufikia kupitia vyombo hivi vya mawasiliano, simu, kompyuta na vyombo vingine ambavyo inakuwa ni rahisi kutupata. Kwa hiyo nikualike na niwaalike nini nyote tunapoelekea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii, tusiache kuombeana, na kwa namna ya pekee kuombea chombo chetu hiki cha Jugo Media. Bado safari ni ndefu. Tuna imani na tunajua tumetoka mbali, lakini tunakoelekea ni mbali zaidi. Tunatamani Jugo Media leo au kesho. Nafikiri hapo katikati tuliwauliza wadau wetu kwamba wanatamani nini kifanyike. Wengine wakasema tunatamani pengine muwe kwenye kingamuzi pengine cha Azam au vingamuzi vingine ambavyo tutakuwa tunawapata kiurahisi. Wengine wakasema tunatamani muwe katika kila mkoa pengine. Wengine wanatamani tuwe karibu kila nchi ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kwa ukaribu, kusudi hii injili ambayo tunaieneza basi iweze kuwafikia watu na watu waweze kutakatifuzwa na Mungu atukuzwe milele. Kwa hiyo tunapoelekea katika kutimiza hii miaka 4, basi mzidi kutuombea, mzidi kutuweka katika sala, tusiweze kukata tamaa. Yako mengi ambayo tunayapitia ambayo yanakatisha tamaa, lakini tunaamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Ni wewe tu kumkabidhi nia yako na malengo yako, au ni sisi kumkabidhi nia zetu na malengo yetu na kuona namna gani ambavyo sisi tumepanga tuelekee wapi, na kumwomba Mungu msaada katika kile ambacho tunakipanga, basi aweze kukitimiza kwa neema na baraka zake. Kwa hiyo nikualike na nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na kuitazama Jugo Media kwa namna ya pekee vipindi vyetu kila wakati, Endelea kutazama na endelea kutuwezesha zaidi ili tuweze kuwa na vifaa au vyombo vizuri zaidi vya kufanya uinjilishaji kusudi kile ambacho tunakifanya kiweze kuwafikia wengi na kikiwa katika hali nzuri kabisa. Kwa namna ya pekee kabisa naweza kusema Mungu amenibariki katika kituo chetu cha utangazaji. Basi naona ameniteua mimi niwe mtangazaji wa misa zile za mazishi au misa zile za msiba au za huzuni, kulingana na namna ambavyo presentation ya sauti yangu inavyokuwepo wakati wa matangazo. Basi watu wameendelea kupokea vizuri namna ambavyo natangaza. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji hicho ambacho amenijalia, lakini namuomba aendelee kuniimarisha zaidi ili kile ambacho nakifanya basi watu waendelee kubarikiwa na kutakatifuzwa zaidi na kutafakari. Unajua kuna namna ambavyo sauti tu ya mtu, sauti ya mtangazaji au sauti ya kuhani au kasisi akiongea tu, sauti yenyewe inakutafakarisha tofauti na lile neno ambalo analitangaza. Basi kupitia zawadi hiyo ya sauti nzuri ambayo amenipa kwa ajili ya matangazo, namuomba Mwenyezi Mungu azidi kuniimarisha zaidi, na watazamaji wetu wote ambao wananifuatilia au wanatufuatilia basi waendelee kutakatifuzwa zaidi na tuzidi kuombeana ili kile ambacho tunakifanya basi kinapowafikia watu waendelee kutakatifuzwa zaidi na kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hizo njema ambazo anatujalia.